Leo. Haleluya. Leo tunaenda kujifunza maneno ya Mungu yenye mamlaka na uzima, na neno la Mungu linasema kukaa ndani ya Yesu. Kwa Kiingereza abiding in the Lord, abiding in the Lord. Mungu alinisemesha maneno haya kwa kina sana. Nilikuwa naandaa somo lingine sana la madhabahu, lakini Mungu akaniambia wafundishe watu kuhusu kukaa ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Kwenye maombi yangu akanisemesha tujifunze kukaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakristo ni wengi sana duniani, lakini sio wote wanaofahamu au wanaokaa ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kukaa ndani ya Yesu sio kwenda kwenye mahekalu makubwa, sio kwenda kwenye makanisa makubwa. Haleluya. Sio kushiriki na watu wengi katika kanisa. Bwana atusaidie sana. Wala sio kuwa umeokoka miaka mingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kukaa ndani ya Yesu Kristo. Bwana atusaidie sana. Maana ya kukaa ndani ni kujiunganisha, kujiungamanisha, au ni kutegemea au kuegemea, au ni kuishi kwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Is to be attached. Kiingereza wakati mwingine kinafurahisha, kina maneno yenye virutubisho vingi. Maneno ya Kiingereza yana nguvu, yanaonyesha undani. Kuwa attached manake ni kuwa umeunganishwa. Manake ukiachishwa kidogo unanyauka, na tutaona unanyauka. Ukiacha kidogo unanyauka, unabadilika kama ni jani linabadilika rangi. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kuungamanishwa, kukaa ndani ya. Kiingereza nasema abiding. Abiding in the Lord. Abiding, kuunganishwa. Sasa nataka tufungue pamoja katika kitabu cha Yohana sura ya 15. Yohana sura ya 15, tutasoma kwanza hapo mistari kadhaa, lakini nitaeleza sura ya 15, tuanze mstari wa 4. Alafu tutaangalia hadi labda mstari wa 7, alafu tutasoma 10. Biblia inasema Yesu alikuwa anazungumza hapa na makutano pamoja na mitume wake. Akasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mstari wa 5, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi, mstari uangalie sana, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mstari wa 6, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Baba mwema, asante kwa neno lako. Tunapoenda kujifunza maneno haya, inaomba hekima yako ikaingie ndani ya watu wako, wakaelewe ufafanuzi wa neno lako, maarifa yako, nguvu za uweza wako zikatamalaki ndani yao. Inaomba kwa jina la Yesu Kristo, ufunuo wa Roho Mtakatifu ukawape nafasi ya kukujua na kukuelewa jinsi ulivyo, jinsi ulivyolipa gharama na jinsi ulivyowaita katika utukufu. Baba, pokea sifa na heshima katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kukaa ndani ya Yesu Kristo. Tunaona kitu cha msingi sana ni kujua unapomkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, yeye tayari anakaa ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitu cha kwanza, yeye anakaa ndani yako. Naye anasema kaeni ndani yangu kama mimi ninavyokaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Watu wengi ni kweli walikubali Yesu aingie akae ndani yao, lakini Fundisha wengine hawajakubali 100% kukaa ndani yake Yesu Kristo. Aliposa watu wengine kwa maneno na matendo yao hawadhihirishi kwamba wanakaa ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Yesu anakaa ndani yako. Haleluya. Lakini je, wewe unakaa ndani yake? Haleluya. Yesu hukaa ndani yetu tunapomkiri yeye kama Bwana na Mwokozi wetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Maanake anakaa kama Roho Mtakatifu. Lakini kuna sehemu yetu every time, wakati wote kuna sehemu au nafasi yetu ya kukaa ndani ya Yesu Kristo, ya kuchukua nafasi na hatua ya kuingia na kukaa ndani yake. Kuna gharama ya kulipa ili kukaa ndani ya Yesu Kristo. Sio hivyo tu, huwezi ukasema umeokoka alafu unaishi tu kawaida, unaishi kwenye mifumo ya dunia kikawaida, na uwe unakaa ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana watu wengi hawaelewi tofauti. Mlikuwa mna mama alitoa shuhuda nyingi sana hapa ya jinsi kuda tulikotoka. Kwingine akasema aliambiwa hivi na mtu, na wakati huo mimi nilikuwa mlimani kwenye maombi ya siku kadhaa. Niliposhuka nikapata barua inasema, elekea kazini mahali fulani, nenda ukafanye hiki. Bwana asifiwe. Ukikaa ndani ya Yesu Kristo kuna vitu kadhaa, kuna sifa kadhaa unahitajika kuwa nazo. Bwana atusaidie sana. Na kuna mambo mengi hayatakiwi kukugusa katika maisha yako. Bwana atusaidie sana. Kuna vitu utaambiwa, yaani Yesu ni mwaminifu, atakusemesha kabla jambo halijafanyika kesho au wiki ijayo. Utasikia sauti, utasikia kuhimizika moyoni, utasikia maelekezo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Siku zote Mungu hunena. Tatizo ni kwamba je, uko ndani yake? Maana ukiwa nje huwezi kusikia. Haleluya. Ninasema ukiwa nje ya Kristo huwezi kusikia. Nilisema siku moja, wokovu ni kama nyumba kama hii. Haleluya. Wokovu unafananishwa na nyumba, kwamba unaweza ukaokoka ukasimama pale mlangoni. Ni kweli uko sehemu moja iko ndani. Huyo ndiye mtu ambaye hajaingia ndani ya Yesu Kristo. Maanake adui akipita pale nje, mwanza anakuona na anaweza kurusha fimbo ikakugusa. Bwana asifiwe sana. Maana uko mlangoni. Lakini unapoingia ndani utagundua ndani ya wokovu, ndani ya Yesu kuna vyumba vingi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna chumba cha kulala, chumba tunaziita chumba. Haleluya. Unaenda mnalala na Kristo, unalala naye, anakusemesha. Ambia mwanangu, inakuwa A B C D kwenye hili. Haleluya. Kuna sebule ya Kristo, unaenda mnakula naye. Mnakula naye. Nakumbuka juzi nilikuja kulala, nikalala hapa ofisini. Mungu alinisemesha mambo mengi sana kwenye haka ka ofisi. Haleluya. Mungu alinifunulia mbingu, akanionyesha vitu vingi ambavyo vinakuja mbele yangu. Bwana atusaidie sana. Mungu husema wakati unaelewa ukiwa ndani yake. Ndani ya Yesu. Nimesema kuna vyumba vingi, kuna jikoni. Haleluya. Unaingia na Kristo, mnapika naye mambo ya rohoni, mnapika na yeye. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nakwambia niletee, naomba niletee kijiko, niletee mwiko tusonge ugali. Bwana asifiwe. Yesu anakuwa pamoja na wewe kwenye vyumba vya ndani ya wokovu. Bwana atusaidie. Lakini ukikaa mlangoni hautajua ndani kuna nini, hautaelewa ndani kuna nini. Na Yesu alishasema vyote vilivyo ndani yangu ni vyenu wanangu, vyote ndani yangu ni vyenu. Haleluya. Nipokeeni, ni vyenu. Afya ni kwa ajili ya watoto kama ni mambo ya kuumwa. Haleluya. Vilivyoko ndani yangu ni vyenu. Bwana asifiwe. Wanaohitaji wa chumba ndani yangu kuna wale wazuri ambao ni wa kwenu. Kwa nawaambia vijana jana tulipokuwa kidogo na ibada fulani ya maombi nyumbani, nikamwambia wanangu, sijui ni juzi, nikamwambia wanangu, ni vizuri unapo